Law and assented, might be assented by the president in the next 3 or 4 weeks, later on, end of this month. Yeah.
Wakazi kaunti ya Samburu wamehimizwa kutowaficha watoto wao au jamaa wengine walio na ulemavu huko vijijini. Katibu wa ugatuzi Michael Lelansalon aliwataka machifu kuwa na data ya watu walio na ulemavu ili kusaidia kujua idadi yao. Idadi kamili ya watu walio na ulemavu itasaidia katika utoaji wa huduma pamoja na ugavi wa rasilimali.
Waite media.
Yeah.
Chief na village administrators na village councils, hiyo ndio kazi yenu. Hiyo ndio kwa sababu analipwa mshahara, ni kuangalia mahitaji ya community kama hizo, na lazima wakuwe wakipeana amri ya kuwa hao watoto wasaidike na wakuje wa access opportunities.
Tunaambia watu wetu wote wa Samburu, wale ambayo wako na watoto walemavu, mjitokeze, msifishe nyumbani, mlete. Serikali iko tayari kuwasaidia na tutatumia mbinu zote, sio ya nguvu. Tutatumia village administrators, tutatumia chiefs wetu, tutatumia hata elders. At least kwa kila kijiji tu tumepata data ya watoto ambaye walemavu wako huko vijijini.
We've been able to bring 280 wheelchairs to this part of Kenya. We also delivered 280 wheelchairs to Kisumu and Baraton and Eldoret. The need in this country is somewhere between 1.5 and probably 2 million wheelchairs. That's a lot of wheelchairs. We're not going to solve the problem overnight, but working together in partnership, we can definitely make a big dent in it.
Zaidi.